Tukiiangalia mwaka 2025 tunajua kabisa kwamba kuna uchaguzi mkuu ambao utafuata kwa chama cha Chadema. Sasa tukiangalia hivi tunaanza kumpointi Sugu kwamba sasa Sugu atakuwa pengine ni miongoni mwa watu ambao watateuliwa na chama chake kwa ajili ya kugombea ubunge pale Mbeya mjini. Sasa kuna minong'ono inasikika kwamba kuna baadhi ya watu pia wanaitaka hiyo nafasi ya kugombea badala yako wewe. Na miongoni mwao pengine wakiwa ni viongozi wako vile vile wa chama cha Chadema pale. Sasa kuna safu ambazo zipo, huo mvutano ambao tayari umeshaanza kupitia Sugu, tuelewe nini kinakwenda kutokea.
No, kwanza hiyo inaonyesha kwamba Sugu amefanya kazi ya kutosha bungeni kiasi kwamba kila mtu anaona jimbo limeiva kwamba linawezekana. Kwa hiyo hiyo ni kitu kizuri kwangu mimi kwamba kwa sababu ningeharibu kwa niaba ya chama changu, hakuna mtu ambaye angetaka kugombea kupitia chama changu. Lakini nimeweka rekodi vizuri, chama changu kina rekodi nzuri, kinachagulika. Ndio maana sasa kila mtu anadhani kwamba kupitia Chadema anaweza akawa mbunge wa Mbeya mjini, na hili sio tatizo. Kwanza sisi hatuteuliwi, sisi tunagombea. Unagombea, unashinda kura za maoni. Michakato mingine ni ya juu, lakini kwa level ya pale mimi sijawahi kupita bila kupingwa kwanza, wala sijawahi kupitishwa na chama changu bila kwa upendeleo wa aina yoyote. 2010 niligombea na watu 6 wakiwemo viongozi, akiwemo katibu wa mkoa wa Chadema wa wakati huo. Alitaka nani nafasi kupitia Chadema. 2015 niligombea na watu 7 akiwemo mwandishi wa habari nguli, my brother Nyenyembe, Christopher Nyenyembe.
Nyenyembe.
Niligombea naye. 2020 watu waliepa, walikimbia. Walikuwa wanajua kwamba mazingira haya ya siasa yalikuwa magumu. Mimi nikataka kupitishwa, yani nipite, watu wakasema apite tu. Nikawaambia no, haiwezekani nipite tu, lazima tufanye mkutano mkuu na zipigwe kura za ndio au hapana. Zikapigwa kura za ndio au hapana, na nikakosa, nikapata kura za hapana 4 kati ya kura 360 na. Kwa hiyo sijawahi kupita bila kupingwa, sijawahi kuwa na hofu ya mchakato wa kiuchaguzi jimboni kwangu, na natarajia kama ambavyo huko nyuma walitokea watu kwenye kura za maoni, basi hata 2025 sitakuwa peke yangu, tutakuwa na watu wengine kwenye kura za maoni, pengine wengi zaidi kuliko hata 2015 na 2020. Lakini hiyo haitazuia dhamira yangu mimi ya kugombea, kwa sababu najua position yangu kwa chama, kwa wanachama, na najua position yangu kwa wanambeya.
Okay, sawa sawa. Pengine tukirejea nyuma tunaweza tusiguse maeneo yote kwa sababu ya muda. Ule kuna mgogoro ambao ulikuwepo ndani ya chama na ukasababisha baadhi ya viongozi wakatolewa kwa kipindi cha nyuma kilichopita. Mgogoro ule ndio ambao pengine umekuja kusababisha na hiki kutokea kwa sasa, kumegeka, wengine wakiwa upande wako, wengine wakiwa upande wa mtu mwingine, na kutengeneza hii safu kwa ajili ya mbio za uchaguzi 25.
Hii ya wao wako upande huu, wao wako upande huu, inatengenezwa tu. Hata haya mambo yanaweza kawa na involve watu wachache sana. Unakuta mtu anakuwa yuko fronti, ana watu 4, 5, 6, 7, alafu mtu mwingine anakuja kusema ana watu. Unanielewa sio?
Yeah.
Watu hawapimwi hivyo. Kuwa na watu hakupimwi hivyo. Njoo Mbeya, mikutano ya hadhara inakuja, shughuli zingine za siasa zinaendelea. Hata kama mimi nisipokuwepo, naweza nikakulipia hata gharama uende Mbeya ukafanye research. Nikikulipia sasa nitakuwa nimekuinfluence. Wewe ni mchunguzi, mwanahabari ni mchunguzi. Nenda Mbeya, fanya research yako, usiongee kutoka Dar es Salaam kuhusu Mbeya.
Okay. Sawa, sawa.
Nenda Mbeya kafanya research yako.
Okay, sawa. Mgawanyo wa eneo la Mbeya, inasemekana kwamba Uyole, bonde la Uyole linataka kupewa kwa manispaa. Mchakato huu umefikia wapi na unadhani inaweza pia kuwa msaada gani kwa Kwa masuala ya kisiasa kwa Mbeya?
Huu mchakato nafikiri ulidiskasiwa kwa level ya DCC kule chini na RCC, baraza ya mashauriano mkoa. Sidhani kama umefika process hata ya kitaifa, sina uhakika. Kwangu mimi faida pekee ya kuligawa jimbo ni kwa maslahi ya wananchi, sio kwa maslahi ya wanasiasa. Labda kata 36 ni nyingi sana za jiji la Mbeya, kwamba kuwafikia wote kwa wakati kutoka sosi moja ya uongozi labda inakuwa tabu kidogo. Kwa hiyo kwa minajili hiyo jimbo linaweza kugawiwa, lakini kwa faida za wanasiasa kwamba eti jimbo ligaiwe sijui Sugu afanye nini, kwangu mimi I don't think it matters. It doesn't matter.
Okay.
Yeah, it doesn't matter.
Mfano ikitokea hiyo, inaweza ikawa msaada pengine kwa hata wengine ambao wako ndani ya chama na wanatamani kugombea, tukagawa hawa wenyewe.
Haihusiani. Unajua mambo haya kugawa jimbo nini isiwe kwa sababu ya individuals, kwa sababu hata ile jimbo la Mbeya likigaiwa mara 5 bado kila mtu hawezi kuwa mbunge.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo kwa minajili hiyo sidhani kama inaleta mantiki eti kwamba jimbo ligaiwe kwa sababu Nyorobi awe mbunge na Sugu naye awe mbunge, sijui na fulani naye huko anabanwa, labda tukigawa jimbo huko atapata urais. I don't think hiyo ni kitu cha mantiki.
Sawa sawa.
Yeah.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.